Bwana mdogo Lamine Yamal anaibuka man of the match katika mchezo wa nusu fainali ya UEFA Nations League, mchezo ambao uliwakutanisha Spain dhidi ya France, yani Uhispania dhidi ya Ufaransa. Spain wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-4. Ilikuwa ni bonge moja la mechi, mechi fulani hivi ambayo ilikuwa na competition kweli kweli. Lamine Yamal akifanikiwa kufunga magoli mawili katika mchezo huo. Goli la kwanza akilifunga kwa mkwaju wa penalty katika dakika 54 ya mchezo, huku goli la pili akiliweka kambani katika dakika 67 ya mchezo. Ebana, Spain moja kwa moja wanaenda katika hatua ya fainali ya UEFA Nations ambapo watakutana na timu ya taifa ya Ureno, Portugal. Cristiano Ronaldo versus Lamine Yamal. Umekionaje kiwango cha bwana mdogo katika mchezo wa leo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. One of the best game katika UEFA Nations League bana, tumetoka kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya UEFA Nations League ambao uliwakutanisha Spain dhidi ya France, yani Uhispania dhidi ya Ufaransa. Mechi imemalizika kwa ushindi kwa timu ya taifa ya Spain, ushindi wa goli 5-4 dhidi ya Ufaransa. Ebana, ilikuwa ni mechi fulani hivi yenye maajabu mengi kweli kweli, mechi ambayo ilianza vizuri sana kwa Spain. Spain wakitangulia kupata goli katika dakika 23 ya mchezo kupitia mchezaji Nico Williams. Dakika 25 ya mchezo Merino anaandika goli la pili kwa Spain. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, Spain 2 Ufaransa 0. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo zilianza vizuri tena kwa timu ya taifa ya Uhispania. Dakika 54 ya mchezo, baada ya bwana mdogo Lamine Yamal kuchezewa faulo katika penalty box, Spain wanapata penalty ambayo inazamishwa kambani na bwana mdogo huyo huyo Lamine Yamal na kuandika goli la tatu kwa Spain. Ni dakika moja tu, dakika 55 ya mchezo, Pedri anaandika goli la 4 kwa Spain. Spain 4 Ufaransa 0. Dakika 59 ya mchezo, Ufaransa wanapata mkwaju wa penalty baada ya Kylian Mbappe kuchezewa faulo ndani ya penalty box, penalty ambayo inakwamishwa kambani na Kylian Mbappe katika dakika hiyo hiyo ya 59 ya mchezo. Spain 4 Ufaransa 1. Dakika 67 ya mchezo, Lamine Yamal anaandika goli la 5 kwa upande wa Spain. Spain wanaongoza goli 5 huku Ufaransa wakiwa na goli moja tu. Ebana, Ufaransa ni kama wametoloka milembe. Dakika 79 ya mchezo, Cherki anaandika goli la pili kwa Ufaransa. Dakika 84 ya mchezo, baada ya cross ya Gustavo Vivian anajifunga goli na kuandika goli la tatu kwa Ufaransa. Dakika 90 ya mchezo, Randal Kolo Muani anaandika goli la 4 kwa upande wa Ufaransa. Ilikuwa inakaribia kuwa bunge moja la comeback, lakini dakika zikaa hazitoshi kwa Ufaransa kuendelea kufanya maajabu. Mpaka 90 dakika zinatamatika, Spain 5 Ufaransa 4. Moja kwa moja Spain wanaingia katika hatua ya fainali ambapo wanaenda kukutana na Portugal, yani ni Uhispania dhidi ya Ureno, Cristiano Ronaldo versus Lamine Yamal. Ebana, unamuona nani akiondoka bingwa wa UEFA Nations League? Drop your comment hapo kwenye comment. Umeonaje mchezo leo? Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. One of the best game katika UEFA Nations League bana, tumetoka kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya UEFA Nations League ambao uliwakutanisha Spain dhidi ya France, yani Uhispania dhidi ya Ufaransa. Mechi imemalizika kwa ushindi kwa timu ya taifa ya Spain, ushindi wa goli 5-4 dhidi ya Ufaransa. Ebana, ilikuwa ni mechi fulani hivi yenye maajabu mengi kweli kweli, mechi ambayo ilianza vizuri sana kwa Spain. Spain wakitangulia kupata goli katika dakika 23 ya mchezo kupitia mchezaji Nico Williams. Dakika 25 ya mchezo, Merino anaandika goli la pili kwa Spain. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, Spain 2 Ufaransa 0. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo zilianza vizuri tena kwa timu ya taifa ya Uhispania.
Dakika 54 ya mchezo, baada ya bwana mdogo Lamine Yamal kuchezewa faulo katika penalty box, Spain wanapata penalty ambayo inazamishwa kambani na bwana mdogo huyo huyo Lamine Yamal na kuandika goli la tatu kwa Spain. Ni dakika moja tu, dakika 55 ya mchezo, Pedri anaandika goli la nne kwa Spain. Spain 4, Ufaransa 0. Dakika 59 ya mchezo, Ufaransa wanapata mkwaju wa penalty baada ya Kylian Mbappe kuchezewa faulo ndani ya penalty box, penalty ambayo inakwamishwa kambani na Kylian Mbappe katika dakika hiyo hiyo ya 59 ya mchezo. Spain 4, Ufaransa 1. Dakika 67 ya mchezo, Lamine Yamal anaandika goli la tano kwa upande wa Spain. Spain wanaongoza goli 5 huku Ufaransa wakiwa na goli moja tu. E bana, Ufaransa ni kama wametoroka milembe. Dakika 79 ya mchezo, Cherki anaandika goli la pili kwa Ufaransa. Dakika 84 ya mchezo, baada ya cross ya Gustavo Vivian anajifunga goli na kuandika goli la tatu kwa Ufaransa. Dakika 90 ya mchezo, Randal Kolo Muani anaandika goli la nne kwa upande wa Ufaransa. Ilikuwa inakaribia kuwa bunge moja la comeback, lakini dakika zikaa hazitoshi kwa Ufaransa kuendelea kufanya maajabu. Mpaka 90 dakika zinatamatika, Spain 5 Ufaransa 4. Moja kwa moja Spain wanaingia katika hatua ya fainali ambapo wanaenda kukutana na Portugal, yani ni Uhispania dhidi ya Ureno, Cristiano Ronaldo versus Lamine Yamal. Ebana, unamuona nani akiondoka bingwa wa UEFA Nations League? Drop your comment hapo kwenye comment, umeonaje mchezo leo? Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.